Maendeleo. Wakasema wao sera yao ya afya, mama mjamzito ataenda akajifungua bure hospitali. Mama zangu mnayenisikiliza hapa leo, niambieni, mmeona mwanamke gani mjamzito ameenda hospitali akajifungua bure? Kama yupo ijie 10,000 hapa.
Katika masuala yote yanayohitaji kupata maji, mimi sileti maji, lakini tutachochea mabomba yapite kwenye miji, kwenye barabara zetu, watu wapate maji.
Tutakapoingia kwenye madaraka, wananchi wakatupa ridhaa ya kuwa viongozi wa eneo husika, tutojipanga, tunahakikisha kila mwananchi anayeingia maeneo yetu apatiwe risiti, na risiti zile ndio zitakuwa kitambulisho cha mapato yetu.
Kamanda Peoples DJ, tunaomba utupe mziki kidogo tuselebuke ile ya Wasukuma ile. Okay. Wenye viti sogeeni hapa.
Msichanganyie kwa sababu ili tuweze kuwakaba vizuri na kuwafanyia haki, na tutaenda sisi mkichagua watano watatu, tutaenda hao tutamaliza, si ndio jamani? Ehe. Kwa hiyo mimi sina mengi sana kueleza, naomba mwenyekiti, katibu, nikabidhi maiki, akija katibu kama tutanipandisha.
Tumejipanga kukabiliana nao hawa watu. Tumejipanga kukabiliana nao hawa watu. Walizoea. Sasa sehemu hii wataelewa tu. Watajua wajui. Mpaka waseme. Hey. Mpaka waseme. Mheshimiwa Masaru, simama tu hapa. Walete, walete, walete. Hao ndio wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mitaa. Sogeeni hapo mwe mziki kidogo. Viongozi wangu sogeeni hapo mwe mziki kidogo. Wagombea hao. Karibu, karibu, karibu. Hao ndio wagombea wa nafasi ya serikali ya mitaa, wenye viti na wajumbe wao kwenye uchaguzi huu kwenye mitaa mbalimbali. Hakika wanapendeza. Waseme tena, walisema haijai, sasa inamwagika, na kama wanaweza wapande juu wakazibe. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana Dogo Janja. Dogo Janja anaingia maeneo haya. Karibu uje uongee na wananchi. Na kwa karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Na nikuombe mjumbe wa kamati ya utendaji ya kata, Mheshimiwa Misigiri. Mheshimiwa Misigiri, panda moja kwa moja. Karibu. Karibu sana Mheshimiwa Pambalu. Karibu sana, karibu sana. Karibu.
Makamanda Peoples, Peoples. Aya, sogeni hapa karibu tuzungumze. Sogeni mbele, karibu tuzungumze. Sogeni, sogeni, sogeni. Sogeni. Aya makamanda. Makamanda Peoples. Peoples. Abinge. CHADEMA. Majina yangu naitwa Mwalimu John Pambalu. Mimi ni diwani mstaafu wa kata ya Butimba.
Na mbunge wa mioyo ya Wananyamagana. Nimekuja kuomba kura kwa niaba ya CHADEMA. Nimekuja kuwaomba kura kwa sababu wale ambao walisema ya kwamba CHADEMA imechelewesha maendeleo, leo rais ni wa CCM, mbunge ni wa CCM, diwani ni wa CCM na wenye viti nchi nzima ni wa CCM. Kwa miaka 5 mmeona maendeleo? Labda huku Buhongwa yapo. Yapo. Nini? Walisema sisi tumechelewesha maendeleo. Wakasema wao sera yao ya afya, mama mjamzito ataenda akajifungua bure hospitali. Mama zangu mnayenisikiliza hapa leo, niambieni, mmeona mwanamke gani mjamzito ameenda hospitali akajifungua bure? Kama yupo ijie 10,000 hapa. Nini? Vifo wazazi. Makamanda Peoples wana ahadi zisizotekelezeka. Kwenye eneo la afya walisema kwamba wanawake watajifungua bure. Niambieni kama kuna mama yeyote anayejifungua bure.
Mheshimiwa Makamu, simama tu hapa. Walete, walete, walete. Hao ndio wagombea wa nafasi ya wenyekiti wa mitaa. Sogeeni hapo, mna mziki kidogo. Viongozi wangu, sogeeni hapo, mna mziki kidogo.
Kwa majina naitwa Julius Edward Mapunda. Ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti mtaa wa Shibai, kata ya Buhongwa. Tumeshapita kwenye michakato yote ya kiserikali na sasa hivi tuko kwenye kampeni. Nini tunatarajia kufanya kwa wananchi wetu wa mtaa wa Shibai? Kwa jiografia ya mtaa wa Shibai, kata, ukisema kata ya Buhongwa inabebwa na mtaa wa Shibai. Kwa nini? Ndiyo mtaa ambao una masoko mawili ndani ya mtaa mmoja. Shughuli zote za kiuchumi 90% zinafanyika kwenye mtaa wangu wa Shibai. Sasa tunafanya nini kushirikiana na hawa wananchi? La kwanza, kulingana na changamoto zilizopita, kuna changamoto nyingi sana. Ni mtaa ambao una changamoto kata ya Shibai kuliko mitaa yote. Kwa nini? La kwanza, kuna swala la wamachinga. Maeneo waliopelekwa wamachinga kama sehemu ya dampo sio rafiki, kwa sababu ile ni sehemu ya dampo. Kuna harufu kali sana huwa zinatoka hasa wakati wa mvua na nzi fulani rangi wa kijani. Kwa hiyo kunakuwa na shida, ni harufu na nini. Sasa watu wanaweka vyakula vya pale, maembe na nini. Kwa hiyo ni changamoto, kwa sababu leo na kesho kutatokea milipuko ya nini, ya magonjwa. Lakini pia kuna viongozi waliopita ambaye sasa hivi na yeye ni mgombea, hakutendea haki wananchi wake kwa kusababisha yeye kuvunja masoko, kuwahamisha watu kwa bila utaratibu. Walitakiwa watu waandaliwe kwamba mnahamia sehemu fulani, kwa sababu walipewa mikopo na nini. Sasa unapomwandaa, unapomtoa ghafla, anapoteza sehemu ya kufanyia biashara.
Peoples.
Jina langu naitwa Marco Justini Ndaki, ni mgombea wenyekiti mtaa wa Buhongwa Mashariki. Tumejipangaje na kamati yangu ya mtaa? Tutakapoingia kwenye madaraka, wananchi wakatupa ridhaa ya kuwa viongozi wa eneo husika, tulichojipanga, tunahakikisha kila mwananchi anayeingia maeneo yetu apatiwe risiti, na risiti zile ndio zitakuwa kitambulisho cha mapato yetu. Tunakutana na watu serikali za mitaa kwenye mikutano, tunawaambia mapato, tunawashauri mtusaidie. Ofisi za mtaa kwa mfano, Sisi tumekusanya milioni 1. Nyinyi wananchi tuchague kipaumbele chetu ni nini? Sisi tulichojipanga, kipaumbele cha kwanza tutakachotembea nacho ni barabara. Barabara hazipitiki. Maana yake ni kwamba tunasema hivi, tutatengeneza, tutajenga mitaro kwa kushirikiana na wananchi. Na tukijenga, kwa mfano tumetengeneza mabarabara mawili matatu, tunachukua picha zetu tunaenda nazo mpaka kwa mkurugenzi, viongozi wetu wa serikali, tunamwambia mheshimiwa, tumejenga mabarabara haya mitaro, sasa hivi watu wanapitika, lakini changamoto yana mabonde, tunahitaji moram. Na imani hakuna kiongozi asiyependa maendeleo, watatusaidia.
Makamanda Peoples, mbwa ana akili ya kujua kwamba mwanadamu akishakufa adaiwi. Ndio maana mwanadamu akishakufa mbwa nyonyi tena damu, anajua hamna, anasema kutafuta aliye hai. CCM hata ukifa maiti yako hawapewi ndugu zako bure, utalipa. Nani ana akili kati ya mbu na CCM? Kamanda Peoples, Kamanda Peoples, niambieni sasa, nani ana akili kati ya mbu na CCM? Niambieni nani ana akili? Wenzetu wale hawana uwezo tena wa kuongoza serikali, huo uwezo hawana. Makamanda Peoples, ukifika eneo la ajira wanakuambia tutatoa ajira milioni 5, mara tutatoa ajira milioni 12 kwa vijana. Haya, wameingia madarakani, wako madarakani mwaka wa 5. Kijana anamaliza form 4, anamaliza form 6, anamaliza chuo kikuu, hana ajira.
Tawashirikisha wananchi katika masuala yote yanayohusu mapato na matumizi ya mtaa, katika masuala yote yanayohitaji kupata maji. Mimi sileti maji, lakini tutachochea mabomba yapite kwenye miji, kwenye barabara zetu, watu wapate maji. Tutatoa huduma masaa 24 bila kulipia chochote. Masaa 24, hamna kumtoza mtu 2000 wala 5000, ni bure. Sisi Chadema tunasema, lakini tutatetea haki za watu, kuhakikisha watu kama mwenyekiti wa mtaa wanafanya biashara zao kwa uhuru, haki na umoja. Kama sehemu watakiuka kuvunja sheria, tutakaa tuwaambie, tuwaelimishe, hawa ni binadamu, kwamba bwana, kuna 1 2 3, hebu fanyeni hivi, waendeleze maisha, kwa sababu uchumi unajengwa na nini? Na watu, maisha ya watu kiuchumi yanajengwa na kufanya nini? Shughuli zao kihalali.
Haya, hebu weka mkono namna hii, weka mkono namna hii, nyosha mkono namna hii. Asiyenyosha mchawi huyo, ama kwa kuna ushirikina. Na Kamanda Peoples, haya weka, twende kulia. Wa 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 Nyamagana Peoples, Mwanza Peoples,